Jesus, watumishi wa Mungu, hongereni sana kwa wote mliweza kutufuatilia siku ya leo kwenye ibada yetu nzuri ambayo ilikuwa ni ibada ya unabii, uponyaji pamoja na urejesho. Hongera sana, ninatumaini Mungu amekuhudumia kwa namna ya ajabu kama tulivyoweza kupokea huku siku ya leo, na wewe pia umepokea uliyekuwa ukitutazama kwa njia ya mitandao popote pale ulipo. Ninakushukuru sana na Mungu akubariki. So, niko na watu wawili watatu ambao leo wanakwenda kuzungumza machache kuhusu ibada ya siku ya leo. Karibu sana brother, nianze na brother hapa. Jesus.
Rusi.
Brother, mtuambie kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naita Alfred, ni mtoto wa Hema la Makimbilio Arusha.
Karibu sana. Ni mara yako ya ngapi kuwepo hapa?
Mimi sio mwenyeji sana lakini nahudhuria.
Okay, embu brother tuambie umeionaje ibada ya siku ya leo?
Kwa upande wangu ibada ya siku ya leo imeenda vizuri kweli. Yaani matendo ya Mungu ni makuu sana katika Hema la Makimbilio, katika madhabahu hii. Watu wamerejeshewa, watu wameponywa, watu wanatembea. Hakika madhabahu hii inashangaza sana.
Okay. Embu kwa neno moja nikuulize. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye ibada ya leo ambacho utaenda kukitendea kazi na kikuzalie?
Tulichojifunza kwenye ibada ya leo ni urejesho. Hakika tumepokea kwa namna ya ajabu sana. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Okay, asante sana. Na una neno gani la kuambia watazamaji wanaotutazama siku ya leo?
Ushauri wangu mimi nawasihi wanaonisikia waje waone matendo makuu ya Mungu anayotenda. Ndiyo mtumishi.
Amina. Karibu sana brother, Mungu akubariki sana. Wanaojisikia, ukijisikia karibu sana. Sio ukijisikia tu na usipojisikia pia karibu, maana Mungu anatenda. Na pia tuko na mwingine pia madam. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Sogea mahali hapa. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Neema Charles Kimana.
Madam Neema. Tuambie umeionaje ibada ya siku ya leo?
Baada nimeiona ilikuwa ni nzuri.
Mimi nimehudumiwa, na wewe umehudumiwa?
Nimehudumiwa sana kwa viwango vya juu.
Amina, amina. Okay, tuambie kitu gani ambacho umekichukua kwenye ibada ya leo ambacho siku na kikakuzalia matunda?
Kitu ambacho nimekiona kwenye ibada ya leo ni kutii na kufuata kile ambacho mama yetu nabii anachokuelekeza. Kwa hiyo ukitii mambo yanakuwa mazuri.
Okay, tuambie swali moja tu. Ni kuna umewahi kutii maelekezo ya mama na ukaona matokeo?
Ndio, nimewahi kutii.
Okay, asante sana Madam Neema, Mungu akubariki sana. Amina, na niwashukuru sana wote mnaotutazama, Mungu awabariki sana. Kama mlivyosikia watu wengi wakisema, tumejifunza mambo mengi na mimi nimechukua maneno mawili ama matatu ya kuweza kunisaidia kwenye maisha yangu ya kila siku. Mama ametufundisha, amesema siku zote ukitaka kutunza kitu ulichorejeshewa na Mungu kwenye maisha yako, hakikisha unakuwa hauli sadaka ama hauli sadaka ya Mungu awabariki sana. Shalom, shalom. Karibu sana. Kanisa letu linaitwa Hema la Makimbilio au Tent of Refuge Church of All Nations.
Kanisa letu lipo Arusha Mianzini Mataa.
Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook, jina Tent of Refuge Church of All Nations.